Unaona kitu? Anaenda kuomba. Unaona?
Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Akapiga magoti akaomba akisema.
Aba, Baba, yote yawezekana kwako. Uniondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe.
Akaja akawakuta wamelala, akawaambia Petro.
Je, Simoni, hukuweza kukesha hata saa moja? Kesheni mwombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Akaenda zake akawaomba tena, akirudia neno hilo hilo. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito, wala hawakujua la kumjibu. Akaja mara tatu akawaambia.
Laleni sasa mpumzike.
Yaani amechoka hata.
Yatosha. Tazama, saa imekuja. Mwana wa Adamu anatiwa mikononi mwa watenda maovu. Ondokeni, twendeni zetu. Tazama, anayenisaliti amekaribia.
Wakati ule aliondoka pamoja na wafuasi wake na kwenda ng'ambo ya mto Kidroni. Pale palikuwa na bustani, akaingia yeye na wafuasi wake. Kadhalika Yuda alimsaliti alijua mahali pale, kwa maana nyingi Yesu alikusanyika huko pamoja na wafuasi wake. Basi Yuda alipokea kikosi cha askari na walinzi waliomtuma na wa makuhani wakuu. Mafarisayo akaenda.
Mnamtafuta nani?
Yesu Mnazareti.
Mimi ndiye.
Amesema Yuda, mbona umemsaliti kwa busu?
Mnamtafuta nani?
Yesu Mnazareti.
Nimekwisha kuambia ya kuwa mimi ndiye. Basi ikiwa mnanitafuta mimi, wacheni wengine waende zao.
Hapo kikosi cha askari na walinzi wake wa
Yuda, mbona umemsaliti kwa busu?
Rudisha upanga alani mwake. Je, ni mimi alikuwa Baba?
Hii ni nini? Walikuwa wamekaa. Hii ni tomato. Tomato.
Chukua Yesu mahali hapo. Toa kichwa kidogo. Ndio Pilato.
Je, wewe si mmojawapo wa wafuasi wa mtu huyu?
Si mimi.
Na hii imechukua kwa. Mkono unapiga nini? Ulikuja ukastopisha tena.
Na kuhusu mafundisho yako?
Mimi nilisema waziwazi mbele ya wote. Siku zote nilifundisha katika sinagogi na hekaluni walikokutana Wayahudi wote. Sikusema neno kwa siri. Ya nini kuniuliza mimi? Waulize waliosikia nikifundisha, bila shaka wanajua niliyoyasema.
Anampiga Yesu kofi.
Jibu hivi kuhani mkuu.
Kama nimejibu vibaya, ushuhudie ule ubaya, na kama nimesema vema, wanipigia nini?
Hapo Anasi akampelekea hali amefungwa kwa Kayafa kuhani mkuu.
Soma vizuri. Hasikiki vizuri.
Je, wewe si mmojawapo wa mtu huyu?
Si mimi.
Huyu. Wewe. Ni wewe.
Je, mimi sikukuona pamoja naye bustanini?
Si mimi.
Mlete huku. Mnaleta mashtaka gani juu ya mtu huyu?
Kama asingekuwa mtenda maovu, tusingemleta kwako.
Haya basi, mchukueni nyinyi mkamsulubishe kwa sheria zenu.
Sisi hatuna ruhusa ya kumuua mtu.
Je, wewe u mfalme wa Wayahudi?
Umesema hivi kwa nafsi yako au ni watu wengine waliokupa habari yangu?
Ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuhani wakuu ndio waliokuleta kwangu. Haya, niambie, umefanya kosa gani?
Ufalme wangu si wa ulimwengu huu. Kama ungekuwa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatolewa kwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu si wa hapa.
Kwa hivyo wewe ni mfalme?
Wewe umesema ya kuwa mimi ndiye. Nia ya kuzaliwa mimi na nia ya kuja ulimwenguni mimi, ndiyo nishuhudie ukweli.
Na huu ukweli ni nini?
Baada ya maneno haya, alikwenda tena nje kwa Wayahudi akawaambia,
Mimi sioni kosa lolote kwa mtu huyu, lakini kuna desturi ya kuwafungulia mfungwa mmoja kwa sikukuu ya Pasaka. Je, mnataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi?
Si huyu! Baraba! Tunataka Baraba!
Haya, mtazameni mtu.
Msulubishe! Msulubishe! Muondoshe!
Mchukueni ninyi mkamsulubishe, kwa maana mimi sioni kosa lolote kwake.
Sisi tuna sheria kumuua. Sheria hizo amestahili kufa kwa kuwa amejifanya mwana wa Mungu.
Hebu nikuulize, wewe umetoka wapi? Oh, hutaki kusemezana nami? Au hujui ya kwamba mimi nina mamlaka ya kukuachilia na pia nina mamlaka ya kukusulubisha?
Usingekuwa na mamlaka juu yangu kama usingepewa kutoka juu. Kwa hiyo yeye aliyenitia mikononi mwako ana kosa kubwa zaidi.
Pilato alijaribu kumfungua ila umati
Nini unatoroka?
Wewe si rafiki ya Kaisari.
What is it?
Kila mtu anayejifanya si Kaisari.
Nini?
Anamwasi Kaisari.
Nani?
Asulubiwe!
Nini?
Asulubiwe! Wasiwasi haoni. Pangale.
Sasa wao wanaweka mapanga ile imetokea wapi? Wanaharibu nini kwa nini?
Kiebrania Gabbatha. Ilikuwa siku ya maandalio ya Pasaka, mnano wa saa 6.
So wanaharibu vile.
Haya, mtazameni mfalme wenu.
Muondoshe! Muondoshe! Msulubishe!
Haya, mchukueni. Mimi sioni kosa lolote kwake.
Hapo Pilato alimtoa kwa ili asulubishwe.
Sasa yule naye anasoma nini?
Anafaa kuwa na kitabu, sio kusoma hiyo kwa nini?
Hapana, si Maika hata hana sauti ya kusoma mzuri. Ungepea mtu mwingine. Kusoma kitoa maiki kwa mdomo.
Mfalme wa Wayahudi.
Asha nawa mkono sasa. Tuangalie mbele. Hatutaki kuona Yesu akisulubiwa. Si eti anasulubiwa.
Hii si ni play.
Hii ni play, si hata anasulubiwa. You are so funny, my dear.
Naona kaa ni ukweli.
Anaona ni kama ni ukweli. Uko umelala hapa. Nini unataka? Hutaki kuona? Au hataki uone? Hebu mpishe mtoto aone Papa Iveti.